Wanatoka. Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 sinatosha. Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwani mnanitoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Hamna maneno ya kawaida. Na niwaambie watu waliokaa miaka 20 sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio. Hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda. Haiwezekani kuwa jipya. Lakini nataka niwaambie, siasa hizi zina mambo. Sasa ndugu yangu Mpina, baada tulipoanza mchakato wa kura za maoni na watu wanachukua mafomu, mimi alinipigia simu na namba, unajua masimu haya ukipiga tu na tarehe na saa zinabaki huko. Akaniambia kule Meatu yeye anataka kuchukua fomu, lakini anafikiri Meatu watamuonea. Wakasema katibu wa Meatu ataninyima nini fomu. Nikamwambia hapana, kila mwanachama wetu akiomba fomu lazima afanye nini? Apewe. Mengine yatoka nayo hayo mengine, lakini fomu lazima apewe. Na mimi nikaelekeza apewe na akapewa. Hii ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 aliponipigia simu. Na simu yangu ina rekodi humu imo. Akachukua fomu alafu akajaza, alafu akarudisha. Na kila aliyejaza alikuwa anatoa 500,000. Kwa 500,000 nazo alitoa. Maana huwezi kurudisha hivi. Sasa aliporudisha ikaanza ule mchakato sasa, wilaya, mkoa, secretariat, kamati kuu. Na yeye rafiki yangu Mpina hakuwemo katika wale 7. Lakini wala hakulalamika wala hakuhama CCM wakati huo. Maana angelikuwa kweli kabisa ameichukia sana CCM, angehama baada ya jina kutokuwemo. Lakini amekaa mwezi mzima. Nadhani alikuwa anatafakari wakati ule akili yake, lakini ilikuwa nzima tu, anajaribu.